Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Mimi juzi nimeona Diamond bajeti yake ya kumleta Koffi, tiketi peke yake za ndege, sawa, dola 4,600. Dola 4,600 mamangu ni milioni 10. Sasa milioni 10 ni hela ya wasanii hao ambao wanashindana na Diamond wanatumia kushutia video. Kwa mfano ukiangalia video ya hii ya hata ya Harmonize ya mwisho ya wao wakina Mario wakina nani, ni video za milioni 10, 11, au sio bwana? Ambao yeye ndio kwanza amemlipia mtu tiketi. Sio bwana, ukiangalia video zetu si wengine ni milioni 4, 5, 6, tuko hoi. Sasa hatuzidi budget kwa sababu yeye ni bilionea, au sio bwana? Yaani anayempinga Diamond kwenye ubilionea atakuwa anajipingia yeye mwenyewe kimoyomoyo, lakini anajua kama huyu jamaa mzigo anao. Kwa sababu tukiangalia sisi wenyewe tu hapa anatulipa mshahara kwa mwezi zaidi ya milioni 400, analipa mishahara tu ya wafanyakazi watu wa mwezi hapa. Yes.
Bwana, kitendo cha Diamond Platnumz kumleta Koffi Olomide kufanya ngoma pamoja. Maoni yamekuwa mengi sana mtandaoni kwamba jamaa kama ni jeuri ya pesa hivi Diamond Platnumz anayeonyesha.
Yeah, ni jeuri ya pesa, ni jeuri ya pesa. Hii kwa kweli hata mimi naungana na hao waliosema kama Diamond anaonyesha jeuri ya pesa. Hii ni jeuri ya pesa kwamba unamleta msanii ghali, unamleta kuja kufanya video yako tu, hafanyi tamasha lolote, hafanyi chochote, baada ya kumaliza msanii anaondoka zake. So hiyo ni jeuri ya fedha. Ndio maana nimewasema hapa kwamba ni budget. Kinachotubana wasanii wengi wa Tanzania hatuna budget. Ndio maana hata hao wasanii wanaoshindana na Diamond wanaenda kushindwa kwa sababu ya budget. Hawana budget, hawana hela. Na kama hauna hela lazima utatakiwa kujitutumula, utajitutumula, mwisho wa siku utaishiwa fedha au watu wanakusaidia watakukimbia kwa sababu tena umekuwa mzigo sasa. Yeah.
Bwana, tumeona kionjo tayari cha ngoma Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Kionjo hiki ulivyokiona, ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake kati ya Diamond mwenye ngoma ama Koffi Olomide?
Sasa mimi sijasikiliza ndugu yangu kionjo tena cha Diamond mimi najua, lakini najua kwamba Koffi ni mwanamuziki mzuri na Diamond ni mwanamuziki mzuri. So naamini kwamba kitatoka kitu kizuri. All in all kitatoka kitu kizuri. So that is good. Diamond amefanya kwa ngoma ambayo nimeziona kwake studio ni kwake, amefanya ngoma na wasanii wengi sana wa nje, wengi sana. Ana mangoma wakina Wizkid, wakina Davido, wakina nani, ana mangoma mengi. Kwa sio kama ni Koffi peke yake, ana mangoma mengi. Yeye mwenyewe sasa maswali mengine mumuulize yeye mwenyewe nani. Huwezi kushindana na bilionea. Ndio maana hata wasanii ambao wanashindana naye wanaenda wanaishia njiani tu, au sababu kwa sababu hawana budget. Bado uwezo wangu haujawa mkubwa wa hivyo kufanya hivyo. Uwezo wangu kwa sasa hivi kitu pekee cha thamani ninachoweza kukionesha ni wasanii wangu ambao nimewasign, kwa sababu nimewasign ili kuwasimamia, kuhakikisha na wagharamikia, tunafanya kazi kwa pamoja, wanaenda. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, unaweza kukuta mimi sina bahati, wao wana bahati kunizidi. Unamsaidia mtu anakwenda. Kwa mfano nitakupa mfano tu rahisi. Zuchu ameonekana kwenye maboom play huko na nani, yuko namba 1. Diamond haonekani. Umeelewa vizuri? So inaonekana Zuchu ni msanii wa Diamond lakini yeye amefanya vizuri kule. Nadhani sijui kama mnaelewa vizuri kwenye hilo. So that why na mimi ndio maana nasaidia watu wasanii wadogo ambao naamini wana uwezo, wana bahati ili kuweza kuwapush. Na kwenye tour hii nzima nitakuwa natembea nao kuhakikisha wana perform kwenye jukwaa kubwa kwa sababu najua Wasafi Media hawanaga jambo dogo. Mimi niwaambie tu wazi kwamba this time tunaenda kunyoshana. Hii tour ni tour ya kunyoshana kwa sababu watu wanachukuliana sana poa. Yaani haiwezekani mtu unafanya vizuri lakini baadhi ya matamasha na nini wanapeana wale wale wasanii ambao wameshazeeka, wameshafubaa. Kuna msanii hawezi kung'aa tena, ameshafubaa. Umeelewa vizuri? Lakini wako wengi na wakijivuruga nitawataja wote.
Kama nani huyu?
Wako wengi, msanii ameshafubaa lakini analazimisha ikija show ya kulipwa watu milioni 5 milioni ngapi aende yeye mwenyewe na kufubaa kwake. Hapana, atuachie na sisi ambao sasa hivi tunaweka hela kwenye mziki, tunashuti mavideo makali, atuachie nafasi tufanye kazi. That's why na mimi naombi lingine natumia kwenye vyombo vya habari, namuomba Diamond Platnumz aachie ngoma yangu wakati huu wa hii tour.
Okay.
Au sio bwana?
Baba Levo, naomba nimalizie ile hapa, kama wengine atakuwa na maswali ni sawa. Miaka miwili iliyopita Wasafi kulikuwa kuna Wasafi Festival.
Yeah.
Na mmoja ya msanii ambaye alionekana kupewa support kipindi hicho alikuwa ni Dudu Baya, eh?
Yeah.
Lakini this time watu wanaona wewe ndio unapewa support. Watu wanapata hofu asije akatokea ya Dudu Baya kwako wewe.
Yeah. Yeah, ni kweli. Mimi nikwambie tu wazi, ukinifananisha mimi na Dudu Baya unakuwa unanikosea kwa sababu Dudu Baya hana kipaji ambacho niko nacho mimi. Mimi na kipaji kikubwa. Au sio bana? Dudu Baya ni msanii mkubwa wa umbile lakini ni msanii mdogo wa kimuziki. Au sio bana? So ni tofauti na mimi. Mimi ninafanya Music miaka mingi na niko vizuri na niko kwenye nafasi yangu ile ile. This time nimepanda kidogo kwa sababu nimeingia Wasafi Media, imeniboost na kila kitu, is not big deal. Lakini usinifananishe mimi ni mtu pekee ukimpa nyoya anayeondoka nalo. Hayo mambo mimi siwezi kufanya. Mimi ni kiongozi, nimekuwa diwani kwa muda mrefu, imetokea 2020, yametokea kutokea, najua hatuwezi kuyasema kwa sababu hamtayarusha. Kwa sababu hata tukiyasema hamtayarusha.
Baba Levo, hii style ambayo uko nayo, hair style, ni style ya namna gani?
So, yeah.
Mbona msanii wako naye ana style kama ya kwako?
Ni kweli bwana mdogo tunajaribu kumtengeneza katika level hiyo, lakini pia hii style yangu ya nywele naenda kuibadilisha. Nataka kuibadilisha. Nataka nitakuwa namwangalia Diamond amepost amesukaje na mimi nasuka kama yeye. Nataka kila anachokifanya kama ndo msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania, Afrika na duniani, kwa nini nisifanye kama anavyofanya? Akisuka, kwa sababu misuko hiyo wasukaji wapo. Msusi wangu kazi yangu ni kumchungulia Diamond amesukaje na mimi nasuka vile vile. Tunaenda nao ngadu kwa ngadu. Nimekwambia hii tu ni ngadu kwa ngadu, uelewi? Nimeshafanya shopping begi 8 kwa ajili ya tour. Begi 8. Kwa ajili ya kuhakikisha kwenye tour wakivaa nguo za njano na mimi ni njano.
Sawa Baba Levo, kuna
Kwa kifupi ni kwamba Shishi Gang, CEO Shishi Gang ni Shilole mwenyewe. Na wasanii wa Shishi Gang ni hawa hawa ambao tuko nao. Shishi na wasanii wake na mimi na wasanii wangu. Tunaunganisha kwa pamoja inakuwa ni Shishi Gang. Au sio bana? Nadhani unaelewa. Kwa wala usifikiri kuna jipya, ni kwamba yeye ana wasanii wake na mimi na wasanii wangu, tunaunganisha kwa pamoja. Mimi na yeye pamoja na wasanii wetu tunakuwa ni Shishi Gang. Tukiwa tuko hivi, mimi nakuwa ni Baba Levo, huyu akisimama anasimama kama Snopa, msanii wangu wa kike akisimama anasimama kama OT. That enough, hakuna jipya.
Kwa hiyo hujawahi jina ni lebo gani?
Baba Levo,
Hapana, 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 kwa sababu tuko tunatengeneza kitu kinaitwa K-Town Record, lakini bado hakijawa natengeneza studio na kila kitu. Yaani mambo ambayo nilitaka kuja kuyasema baadaye, au sio bana? Tengeneza studio na kila kitu. Nataka nimalize kila kitu. Yaani nimesema hivi nitafanya hata kama nitakifanya kwa udogo, lakini nitafanya kila anachokifanya Nasibu na mimi nitakifanya hata kama kitakuwa ni kwa udogo. Ana studio na mimi najenga studio. Anasuka na mimi nasuka, ana suti na mimi ninazo suti. Mnaelewa vizuri, anaimba na mimi naimba. Akiruka sarakasi nitajitahidi na kitambi changu na mimi hata kipige chini, lakini na mimi niruke sarakasi.
Akibadilisha mwanamke,
Akibadilisha na mimi nabadilisha. Haoi na mimi sioi. That is, yani iko hivyo. Iko hivyo kisema ukweli. So kwa la msingi la kuchukua hapa ni kwamba I have two artists, OT pamoja na Snopa Big Sam Dad, lakini pia nina ngoma na video ambayo nimeachia ya OT inaitwa Time, na ngoma mpya ya Snopa Big Sam Dad ambayo tunakwenda kuiachia kesho, tuna press pia Shishi Gang kwa ajili ya kuweza kuachia hiyo video, lakini pia nina ngoma na Diamond Platnumz ambayo niko namshika mashati kivyo vyote aachie hiyo ngoma ili niweze kwenda nayo mjini. Yeah.
Lakini Baba Levo, Diamond anaonekana ana hela. Utaweza kumudu kweli kila kitu anachokifanya?
Nimesema akifanya kwa ukubwa, mimi nitakifanya hata kwa udogo. Akijenga gorofa 5, mimi nikijenga moja, yeye ana gorofa na mimi nina gorofa. Lakini kusema unaweza kuendana naye, yule ni bilionea.
Sawa, asante.
Bwana pamoja sana.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.